Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Yaqulu alhaqu tabaraka wa ta'ala: A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Fa'atat bihi qaumaha tahmilu qalu ya Maryam laqad ji'ti shay'an fariya ya ukhta Harun ma kana abuki imra'a sawin wama kanat ummuki baghiya. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza kadhia ya Maryam baada ya kuwa uchungu umemchukua mpaka umemsukuma kwenye shina la mtende, na pale amekuwa na hali ngumu mno, mawazo ya uchungu wa kujifungua na mawazo yaliyomjaa kichwa tele, atakwenda kuwaambia nini watu kadhia hii. Allah subhanahu wa ta'ala akamfariji baada ya kuwa amesema ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya, laiti ningekuwa nimekufa kabla ya haya yote kufika na nikawa ni kitu kilichosahauliwa kabisa kabisa, kisikasahauliwa. Yalipomjia yale akakuta kuna faraja. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fanadaha min tahtiha alla tahzani, akamuita kutoka chini yake yeye. Tukasema kauli yenye nguvu ni Nabii Isa alayhi salam kumpa faraja, alla tahzani, usihuzunike. Kwa hiyo akapata faraja ya kuona ile hali niliyokuwa ninaiogopea inamkumbusha sasa ule ulezi wa Allah tangu huko nyuma, kuwa hayuko peke yake, hata huyu amesema sasa hivi. Basi kweli akapewa ujumbe pale, usihuzunike, Allah amekujalia wewe hapo ulipo, amekutengenezea mto unapita maji utapata, utingishe na shina la mtende litakuangushia tende safi, bado nani zile fresh kabisa, ule na unywe na utulize moyo wako. Waqarri aina, utulize moyo. Yaani vile ukiambiwa litulie jicho lako, manake moyo upoe. Sawa sawa, eh? Akawa anapata faraja ya kuwa atulize moyo. Neno lililokuja fasaha waqarri aina ni kanuni ya kawaida. Kitu kikikuvutia macho yakishatizama huwa hayataki kuondoka hapo, si ndio eh? Huwa manake moyo umevutika na kitu macho hayaondoki. Basi tuliza jicho lako hapo, poa moyo manake. Sasa pakaja kadhia, fa imma tarayinna min albashari ahadan faquli inni nadhartu lirrahmani sawma. Ndio tuliokuwa tumesimama, falan ukallima alyawma insiya. Baada ya kuona Allah amempa faraja ya chakula, maji, hewa, vyote vipo, si ndio eh? Amani ipo, alafu hata wa kumjibia maswali pia atakuwa yupo. Sawa sawa, manake ameshamsikia huyu akiongea, lakini nafsi tu ina mambo mambo mengi. Mungu mfalme bwana amemfanyia guarantee ya ulezi. Mtu aliyejifungua sasa hivi anahitaji maji, anahitaji chakula, anahitaji vitu vingi. Amemfanyia vile vya lazima vyote, hakuna mtu akumpa. Mungu amemsimamia.
Basi hata hili akamwonyesha wazi sura ya mapema kuwa utasimamiwa huu wasiwasi ulionao. Akaambiwa fa imma tarayinna, pindi itakapotokea umemuona, minal bashari, katika binadamu, ahadan, yoyote. Manake akakuuliza katika kadhia hii, faquli, wewe sema, inni nadhartu, mimi nimeweka nadhiri, lirrahmani, kwa ajili ya Allah mwingi wa huruma, sauman, kufunga. Funga gani? Ikabainiwa, falan ukallima alyawma insia, sitozungumza leo na mtu yoyote. Funga yenyewe siongei, si ndio? Ukisemeshwa sema hivyo, maanake ukishasema mara moja, yakija maneno tena, si ushawaambia nimefunga? Ndio maneno ya kwanza yale. Ukiwa wewe umefunga, umeweka nadhiri ya kufunga, lakini mbona utasema fakuli, sema. Hii ni ya kwanza kuwapa taarifa. Na kuna kauli inayosema kwamba hata huku kusema kwenyewe pengine ni ishara tu ya kuonyesha kuwa mimi nimefunga. Kwani hapa Zakaria alizungumza na watu lakini kwa ishara wakawa wamemuelewa. Dhulqarnaini kule alipokwenda kule kukutana na watu ya Ajuja wa Majuja, Allah alizungumza wale watu la yakaduna yafqahuna qawla, si ndio? Wanakaribia kutokueleweka chochote, lakini walizungumza, hawakuzungumza watu, walizungumza sana tena mambo mengi wakazungumza vitu vingi wakaelewana. Yaani kuna kauli ya ishara. Kauli ya ishara huwa wanazungumza watu wote, wanazungumza hata na bubu na wakaelewana, ama sivyo? Kwa mfano mtu akikusemesha ukamfanyia hivi, si unaonekana umekubali, lakini ukafanya au si unaona dunia nzima watakuwa wameelewana kwenye hilo. Hutaki, si ndio? Eh? Ni maongezi, sio maongezi? Maongezi. Sasa hizi ni ishara za kuzungumza. Sasa iwe ni mazungumzo ya kuambia kwamba nimefunga, lakini atakuwa amewambia mara hii moja. Kama nkuzungumza kukuelewana tu kwa ishara kwamba simsemeshi mtu mimi, ndio wamezungumza sawa, lakini ni mara hiyo moja ya kuwajulisha kwamba mimi inni nadhartu lirrahmani sauman falan ukallima alyawma insiya, kwa hakika mimi nimeweka nadhiri kwa Allah mwingi wa huruma ya kufunga, falan ukallima alyawma, sitozungumza leo, insia, kumsemesha mtu yoyote. Haya, Allah anatuambia faatat bihi qaumaha, akawaendea watu wake, bihi, akiwa naye, tahmilu, amembeba. Sio masuala ya kumficha au kumweka kwanza kwenye kichaka huko akamficha, alafu akaongee mpaka akieleweka, alafu ndo hajamchukua. Na confidence kabisa na kujiamini. Faatat bihi qaumaha, akawajia watu wake, bihi, akiwa yuko naye, tahmilu, amembeba kwa upee hivi, amembeba. Yani hapo hana wasiwasi tena, hana wasiwasi. Walipomuona qalu, wakasema ya Maryam, e Maryam, laqad jiti shay'an, umeleta jambo faria la aina yake, yani kioja. Shay'an faria, jambo lilolileta leo ni kioja. Haya ndio alikuwa akiogopa Maryam mapema. Watu wenyewe ni watu yani hawako sawasawa, na kwa kuwa hawako sawasawa ndio maana Zakaria mpaka akawa anatamani apate mtu wa kusimamia dini. Watu hawakunyooka, kwa sababu kama ni watu walionyooka, kumuona tunakuanza na tuhuma hizo wakati wanamjua huyu mtu ni mtu mwema, wangemwambia Maryam, huyu mtoto umempata wapi? Wa nani? Imekuwaje? Wa nani huyu? Pengine amemwokota pahali, si au mtu fulani amemwambia nishikie, haiwezekani. Lakini umeleta kioja kwa mara ya kwanza tu, kioja. Ile sura inajitokeza ya jamii aliyokuwa anaishi nayo ni jamii ya namna gani? Ya Maryam, e Maryam, qalu, wakasema ya Maryam, e Maryam, laqad jiti, umeleta shay'an faria, umeleta jambo la kioja kabisa. Haikuishi hapo, lugha ya tuhuma inaendelea kuonyesha hawako vizuri. Ya ukhta Harun, We dada yake Haruna wewe. Hii lugha ya kejeli iliyokuja hapa, kwa sababu huyu Maryam hakuwa na kaka Haruna hasa, alinasibishwa na Haruna. Haruna kakake Nabii Musa alayhi salamu, kwamba alikuwa ni mtu mwema mtawa, na tabia ya majina kurudia, watu wanafanya tafaul, yani kitu kizuri, sawa? Si tunaitana majina ya watu wema, si ndio hivyo? Kwa hiyo Haruna walikuwa wakiitwa, kila mtu akionekana mtu mwema au anafikiriwa hivyo ananasibishwa na jina Haruna, Haruna. Kama vile unavyosema mtoto wangu anaitwa Musa, hisia zako si unanasibisha na Musa? Huyu Ibrahimu si unatufanya tafauli ya Nabii Ibrahimu alayhi salam. Kwa hiyo wakamuita yeye kwa kejeli, ya ukhta Harun, we dadake Haruna, manake mtawa wewe dadake Haruna, imekuwaje? Ma kana abuki, hakuwa babako mraa sauin, mtu mwovu, mtu mbaya. Yani mraa sauin, mtu ambaye ukikutana naye, ukitembea naye lazima utapata shari, ndio mraa sauin. Nilikuwa na bwana fulani, bwana nimekaa naye, bwana ameniudhi, mraa sauin, mtu wa ovyo ovyo. Ma kana abuki, hakuwa babako mraa sauin, mtu mbaya, mtu wa ovyo, hakuwa hivyo. We ukhti Haruna umekuwaje? Wa ma kanat ummuki, wala hakuwa mama yako baghia. Baghia ni mtu hasherati. Neno la Kiarabu baghia iko kwenye mnasaba ambaye tabghi shay'an, sio anataka kitu. Baghia manake ni mwanamke anayewataka wanaume mwenyewe, anayejitokeza. Mtu mwanamke wa namna hiyo anaikuwa nani? Si anajulikana eh? Kuna mwanamke anayetafutwa, kuna na wanawake waliokwisha jitoa wenyewe, wanataka wanaume huko waliko. Kwa hiyo baghia hakuwa huyo asherati, jina gumu sana kutamka, cha msingi linaeleweka, ndio huyo, sawa. Mamako hakuwa hivyo. Hapa bado ni lugha iliyo na ishara ya kumsema vibaya. Wewe imekuwaje? Dadake Haruna mtawa, babako mtu mzuri, mama yako mtu mzuri, hakuwa asherati, mbona umetuletea mtoto? Ndio maana yake, sawa. Kitu kingine tunachojifunza hapa, pamoja na kwamba wao waliipeleka hii kwa maana ya negative, mbaya kwa Mariam, lakini tunajifunza kitu ambacho ni positive. Kitu gani hawakukifanya wao, sisi tunajifunza kwenye hilo somo. Ikiwa huyu mtu anaambiwa baba yako hakuwa mtu mbaya wala mama yako hakuwa hasherati, manake wewe vipi umekuja hivi? Inatupa taswira, manake nyumba nzuri kwa kawaida huwa inazaa watoto wazuri. Manake kama babako alikuwa mtu mzuri, mama yako mtu mzuri, tulitegemea na wewe uwe mzuri. Somo tunalolipata manake kwa kiasi tunavyokuwa wazuri tunaacha athari, ndivyo sivyo? Sasa kama ni hivyo basi tuache athari kweli. Mwenyezi Mungu atujalie tuache athari nzuri. Hii inatupa taswira kwamba wewe tunakujua umetoka kwenye nyumba ya dini, vipi utuletee mtoto kioja, si ndio hivyo eh? Manake kama umetoka nyumba ya dini usifanye vitu vya namna hii. Aha, basi tuwe watu wa dini inshallah, ili nyumba zetu ziache athari za dini. Allah atujalie tu hivyo. Mariam pale ni wazi alipoelezwa maneno ya kwanza, kwa kuwa tulishasomeshwa huko nyuma tukaambiwa akisemeshwa na mtu aseme mimi nimenuia saumu ya kufunga kwa ajili ya mtu, usiongei na mtu, nitakuwa mimi nimefunga kwa ajili ya Allah, si ndio? Ni wazi ameshawaambia maneno haya, mimi nimefunga, sitaki kuongea na mtu, simsemeshi mtu leo. Wale ni wazi hawakuridhika, watamkera tena. Wewe umefunga sasa, jambo uliloleta hili, wewe unajifanya mtawa na nini na nini, utuletee mambo mazito namna hii, alafu utuambie umefunga, itasaidia nini maneno haya? Fa asharat ilai. Hapo sasa hakuna kuambia tena nimefunga. Fa asharat ilai, akaashiria Maryam ilaihi, kwa mtoto. Kama bado amembeba pale, amemshika, ataashiria kwa pale. Kama alikuwa tayari ameshamtengenezea pahali pa kumweka kidogo asikilize tuhuma, amemweka sehemu ya kuwekwa mtoto, sawa sawa. Fa asharat ilaiha, akaashiria kwa mtoto. Walipoashiriwa mtoto, ndio unataka kutuambia nini? Wewe unasema, ndio unasemaje? Yaani tuzungumze na mtoto? Qalu, wakasema kaifa nukallim, vipi tumsemeshe?
Man, yule ambaye kana fil mahdi, ndio kwanza amekuwa katika kisehemu cha mahdi, ni sehemu ya mtoto kulazwa, sawa, kakitanda cha mtoto au sehemu ya mtoto ambayo analazwa mtoto mdogo. Man kana fil mahdi, yule ambaye ndio kwanza yuko kwenye kisehemu cha uchanga kile, swabia, ni mtoto mdogo. Vipi tumsemeshe huyo? Shida ni kwamba sisi tutasemesha huyu, unatufanya hatuna akili sawa, tumsemeshe kitu gani huyu? Sisi tutakusemesha wewe, tujibu. Yeye ameshaashiria kule. Nabii Isa alayhi salam hakungoja kuwa asemeshwe, kwa sababu kazi ilikuwa ni kumsafisha pale mama yake, na mama alikwishaambiwa sema nimefunga kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo alipomwashiria mtoto alikuwa amemwashiria akiwa ana imani kabisa kuwa alikwisha sikia hivi na alikwisha ongozwa hivi. Sawa sawa, eh? Fa asharat ilaihi, akaashiria Maryam kwa Nabii Isa ambaye bado ni mchanga. Qalu, wakasema kaifa nukallim, vipi sisi tumsemeshe tumzungumzishe, man kana, yule ambaye amekuwa fil mahdi, yuko kwenye sehemu ya kitanda chake cha uchanga, swabia, akiwa bado ni mchanga hivi, tutamsemeshaje mtoto mchanga ambaye hajaweza kuongea? Si tumsemeshe isiwe ndawazimu. Yaani wanachokijitetea wao, unatufanya siwe ndawazimu tumsemeshe huyu, sio kama atatujibu vipi, tutamuelewaje? Sisi tuongee naye vipi? Unaona wasiwasi wanaopata, eh? Yaani wewe unachezea akili, eh? Wao wako kwenye defense yao tu. Mariamu hafai, umetuletea hii habari ya kioja, alafu bado unatuambia tuzungumze na mtoto. Umepata taswira? Taswira walionao wao ni kukereka. Wewe umekuja na mtoto, tunakuuliza maswali, unatuambia sisi tuongee na mtoto. Basi aliposema maneno hayo, qala Nabii Isa moja kwa moja akasema, inni Abdullah, mimi ni mja wa Allah. Likatumika neno abdu, sio khalqu, kiumbe wa Allah, khalqu kiumbe tu, Abdullah, kama abdu manake mimi mtumwa wa Allah. Picha tunaoipata kwenye hii yakawa ni maneno ya kwanza. Kama kwenye maandiko ya vitabu vilivyotangulia watasema Nabii Isa aliongea akiwa bado mchanga, muulize aliongea maneno gani akiwa bado mchanga. Ikiwa ya kwanza ndio haya Abdullah, manake anatoa tangazo lile ambalo fakhtalafa al-ahzabu min bainihim, wakaja wakatofautiana makundi kati yao, wapenzi wenyewe wa Nabii Isa wakatofautiana, wakamuita walivyomuita, mtoto alizaliwa bila baba, mtoto hivi, Mungu, mwana wa Mungu, mmoja, nafsi tatu. Lakini maneno ya kwanza alisema mimi ni mja wa Mungu, mtumwa wa Mungu. Napenda tufahamu kitu pia kwenye neno hili Abdullah. Sote tunapojiita Abdullah au Ibadullah, waja wa Mungu, watumwa wa Mungu, utumwa siku zote iko katika sura mbaya ikiwa inanasibishwa kwa mtu. Mimi ni mtumwa wa fulani, manake mimi niko kwenye sehemu dhaifu sana, manake similiki kitu ila vyangu vyote ni vyake huyo mtu, si ndio? Anayefaidika ni huyo bosi. Lakini ukiwa mja mtumwa wa Allah ni sharaf, ni utukufu. Ukiwa mtumwa wa mtu we ni dhalili. Ukiwa mtumwa wa Allah we ni mtukufu. Mtukufu vipi? Kwa sababu unayefaidika ni wewe kwa Allah. Mimi ni mtumwa wa Allah, kwa hiyo mimi ni mtu mtukufu, sinyenyekei kwa mtu ila kwa Allah. Wewe ni mkubwa, mtu mzuri sana. Mtu akiwa mtumwa wa mtu, anayefaidika ni bosi, kila unachofanya unampa yeye, si ndio hivyo? Lakini ukiwa mtumwa wa Allah, kila unachofanya Allah anakupa wewe. Haijafahamika? Ukimsujudia Allah unampa Allah kitu au Allah anakupa wewe? Ukitoa sadaka umempa Allah au Allah anakupa wewe? Kila kitu anakupa wewe, alafu akuingize peponi. Nani anayefaidika? Kwa hiyo kuwa mtumwa wa Allah ni sharaf, ni utukufu, izza, ushindi kabisa. Lakini kuwa mtumwa wa mtu, hiyo ndio udhalili. Sawa sawa. Kwa hiyo Nabii Isa alitangaza unyenyekevu kwa Allah ambao unatupa picha ya utukufu wa binadamu ni kuwa Abdullah. Akasema inni Abdullah, mimi ni mtumwa wa Allah.
Ametangaza hilo mapema ili msije mkasema kitu chochote baadaye, wala mimi sioni taabu kusema mimi ni mtumwa wa Allah. Hii ndio utukufu pia kwa mama yangu, ambaye mkitaka kusema chochote labda msije mkafikiri mimi nikiwa mkubwa nitakuwa na mimi nina wasiwasi na mama yangu labda kwa maneno yaliyosema. Hapana, mimi ni mtumwa wa Allah, sina wasiwasi kwenye hilo. Halafu atani alkitaba, amenipa kitabu. Pale alipo siku ile amezaliwa leo, anasema amenipa kitabu, kwa kutazamiwa kwamba atapewa kitabu. Ni ufunuo ule wa kuwa huyu ni mtumwa wa Allah, tena atapewa kitabu. Wale wasikiaji pale walikuwa wasikilize vizuri maneno hayo. Amenipa kitabu, wajaalani nabiyya, na amekwisha nifanya kuwa nabii. Subhanallah. Vitu mbele ya Allah, hata kama kitakuja baadaye, mbele ya Allah kimekwisha kuwa. Hata Allah anaposema kwa mfano, idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, hiyo ni kutuonea huruma akili tu. Anaposema anapotaka jambo Allah ni kuliambia jambo kuwa. Hebu sikiliza hiyo statement. An yaqula lahu ni kuwa aliambie hilo jambo. Likiitwa jambo tayari lipo. Lipo hakuna? Lipo mbele ya Allah, jambo hilo lipo, lilikuwa halijaletwa kwenu tu kuliona. Kwa hiyo analiambia lile jambo ambalo mbele yake lipo, hebu kuwa sasa lionekane. Hivi vitu mbele ya Allah vishakuwa siku nyingi. Yaani sisi kuwa hapa tulishakuweko siku nyingi kwa Allah, lakini kutokeza mbele za watu ndio sasa tunatokeza sasa. Imeeleweka? Ngoja nikupe picha nyingine. Allah kitu cha kwanza alichokiumba ni kalamu. Faqala lahu ktub, akaiambia kalamu andika. Kalamu ikastuka, niandike nini? Akaiambia maqadira kulli shay'in ila qiyami saa, andika mipango yangu ya kila kitu mpaka kiyama kisimame. Kalamu kama vile bado ikashangaa. Fajara ma huwa kainun, vikawa sasa vinapita pale mbele ya kalamu vyote vitakavyokuwa ila qiyami saa, mpaka siku kiyama kitaposimama. Ilipokuwa vinapita kalamu ikaviandika vyote, vyote vikaandikwa kabisa. Sasa kama vyote mpaka kiyama kupita, tulikwisha andikwa pale, hatukuandikwa? Tulishaandikwa. Kwa hiyo vitu vyote vipo mbele ya Allah, vipo. Mtu anapoingia tumboni sasa kwa mama, baada ya kupita siku 40 za tone, zikaja siku 40 ni kitu kinacho nani kile kipande cha damu, halafu siku 40 kinyamanyama, kisha hupelekwa malaika, anaambiwa andika riziki yake huyu. Si ilikwisha andikwa ile riziki kule mwanzo au haijaandikwa? Kalamu si iliandika mpaka siku ya kiyama vitu vyote. Sasa malaika anaambiwa andika riziki yake huyu. Unafikiri kuna kazi ya kuandika upya? Copy and paste. Huyu jamaa vitu vyake vyote vile pale vinachukuliwa vile chap. Andika umri wake mpaka kufa. Umri wetu ulishaandikwa upo. Malaika anakopi na kupesti tu. Sawa sawa? Siku hizi lugha zinaeleweka za kisasa hizi. Copy and paste manake haina shida. Haya, nyingine andika nini? Huyu si mtu mzuri huyu. Huyu anajulikana mbele ya Allah. Tayari ni kukopi au ni mtu mzuri huyu mbele ya Allah anajulikana, anafahamika. Ni kukopi na kupesti tayari. Sasa kila kitu kilikuwa tayari kipo au hakipo? Sasa kutuambia sisi idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, hii ni kuzionea huruma tu akili kwamba Allah anapotaka jambo msipate shida, ni kuliambia lile jambo sasa kuwa linakuwa, kwa sababu hili jambo mbele ya Allah tangu mwanzo lilikuwa tayari lishakuwepo. Tumefahamu hiyo eh? Naam, tusonge mbele. Wajaalani nabiyya, na amenifanya mimi kuwa nabii. Wajaalani mubarakan, na Nabii Isa huyo anasema wajaalani mubarakan, na amenifanya mbarikiwa, mwenye baraka, aina ma kuntu, popote nitakapokuwa. Subhanallah, Nabii Isa anatangaza mimi nitakuwa mbarikiwa popote nilipo. Yaani hawa watu walikuwa wanatakiwa wafanye heshima kuanzia pale, wamjali kweli mtoto aliyezaliwa, bali na wamjali kweli mama yake kuanzia pale.
Amezaa mtoto anayesema nitakuwa mbarikiwa popote nitakapokuwepo. Na ndivyo alivyokuwa Nabii Isa, popote alipokuwa ni baraka tu. Baraka za kihisi zinazoonekana na za kimaana. Za kimaana manake aliletwa kwa kazi ya kuwarudisha watu kwenye tauhidi na kwenye uchamungu. Ndio za kimaana hizo, ndio kazi yake. Za kihisi, Nabii Isa katika jumla ya miujiza yake alikuwa akitembea baada ya kuwa mkubwa, ilikuwa kila apitapo pana tatizo, ye huondoa tatizo kwanza kuthibitisha ule utume. Ilikuwa kuthibitisha kwake utume, miujiza alionayo ni kuondoa lile tatizo lililopo. Amemkuta kipofu, akimfanya hivi tu ameona. Ni baraka, sio baraka? Amefika pahali hawana chakula, akifanya nini tu, mikate imejaa, samaki wamejaa. Watu sasa, mniamini mimi nimetumwa kwa ajili yenu, mimi ni nabii. Anafanya yale ili watu wamwamini ni nabii. Amefika kwa mtu amekufa, ambaye alikuwa rafiki yake yule dada, ana sononeko kubwa, amefiwa na mtu ambaye anaitwa Lazaro. Kuthibitisha unabii, akasema yuko wapi? Kaburi liko wapi? Akaenda kuonyeshwa kaburi. Kufika anasema, akaanza kwanza, akaelekeza macho yake mbinguni, akainua mikono juu, akaanza kuzungumza taratibu. Kama angeishia ile ile taratibu pale, halafu Lazaro akatoka, pengine kungeondoka kauli za watu wengine, labda amezungumza maneno ya kichawi fulani na nini na nini, Ana signal fulani amezifanya. Lakini akaongea kwanza taratibu, halafu akapiga kelele, Baba, najua unanisikia na nilijua kuwa siku zote wewe unanisikia, lakini ninayafanya haya ili wajue kuwa wewe ndiwe uliyenituma. Mpaka hapo unaonaje? Ninayafanya haya leo ili hawa wajue kuwa wewe ndiwe uliyenituma. Alipomaliza pale akamwambia Lazaro, toka nje. Lazaro akatoka, bado ana sanda sanda zake. Kwa hiyo Nabii Isa ilikuwa tangu anazaliwa anasema wajaalani mubarakan aina ma kuntu, na amenifanya mimi mbarikiwa popote nilipo nitakapokuwa. Kwa hiyo baraka za kila namna zilikuwa ziko, za kimaana kuwarudisha watu kwenye uchamungu, na za kihisi za vitu vyote vinavyosumbua watu. Ndivyo alivyokuwa akivifanya vizuri ili kuthibitisha unabii wake. Lakini watu hawa maskini hawakuyachukulia vizuri mazungumzo yale. Akasema jingine, wa ausani bisalati, na ameniamrisha Allah Bwana wangu ameniamrisha swala, wa zakati, na kutoa zaka, ma dumtu hayya, muda wote nitakaokuwa hai. Vitu hivyo nimeamrishwa muda wote nitakaokuwa hai. Anatangaza kuamrishwa swala tangu siku aliozaliwa, nimeamrishwa hivyo. Watu watasema kwa hiyo alikuwa anaswali pale pale. Si mambo wakati wake ukifika, kila jambo likifika wakati wake linafanya, si ndio hivyo? Kuna mmoja akatoa challenge akasema, kama Nabii Isa ameamrishwa kutoa zaka, nyinyi mnadai kuwa Nabii Isa alipaa mbinguni, yuko mbinguni kule, kwa hiyo na ameamrishwa kuswali na kutoa zaka. Kama swala tunajua kule anaweza kutoa kuswali, je, zaka sasa atafanyaje? Swali bwana, unazungumza swali la kipuuzi kweli. Kama wako watu wa kupewa zaka kule, basi atakuwa anatoa zaka huko aliko, kwa sababu zaka ili itolewe si mpaka wawepo na wakupewa, si ndio hivyo? Zaka wa kupewa zaka ni hapa duniani, hayupo hapa, yuko huko aliko. Kama wako watu wa zaka huko wakupewa pia, sijui kama malaika nao wataka wapewe kitu gani wakanunue sokoni au vipi. Kuna malaika anahitaji kupewa pesa au apewe mfugo naye akafuge? Unataka malaika Nabii Isa akatoe zaka mbinguni kwa sababu tu yuko hai? Kuwa hai pawe panahitajika kutolewa hiyo zaka, na wakupewa zaka wapo. Ndio hiyo madum tu hai nitatoa. Sawa sawa, eh? Wabarran biwalidati, kingine alichonihusia bwana wangu, alichoniamrisha, wabarran, na niwe mtiifu, biwalidati, kwa mama yangu. Walida ni mzazi wa kike, amemtaja yeye peke yake kwa sababu ndiye aliyopo. Wabarran biwalidati, na niwe mnyenyekevu mtiifu kwa mama yangu. Kwa hiyo niwe mtiifu kwa mama yangu, Manake tangu siku anazaliwa Nabii Isa, tuhuma yoyote atakaobandikwa mama yake yeye ameifuta, wala yeye hatokuwa nayo. Mimi ni mtiifu kwa mama yangu, nimekubali mimi kuzaliwa kinamna hii niliyozaliwa. Sawa sawa, sio kwamba labda akikua watu waseme umezaliwa bila ya baba, kwa hiyo naye awe na wasiwasi, mamangu bwana hakunifanyia vizuri bwana, itakuwaje, nina wasiwasi. Yeye kwa mama yake ni mtiifu tu, anakubaliana na yaliyokuwa yamekuja. Walam yaj'alni, wala Allah hakunifanya mimi jabbaran, kuwa ni mbabe mwenye vituko, mtumia nguvu katika mambo, kuwakandamiza watu, ndio jabbar, mdhalimu wa kukandamiza kandamiza watu, mbabe mbabe. Shakia, kuwa ni muovu, hakunifanya hivyo. Kuwa mimi nikiingia kwa watu niwe nitakuwa muovu, niwe jabari, mbabe, jambazi, mimi sikufanywa hivyo. Sifa hizi anazizungumza tangu mapema, maanake nitakuwa linul janib, mtu mlaini kwa watu, mwepesi kwa watu. Sifa za manabii. Manabii sifa zao ni kukamata mioyo ya watu, sio kukamata miili ya watu. Wababe kazi yao ni kutawala miili, sio mioyo. Sawa sawa, eh? Wababe yeye ni kutumia nguvu, anautawala mwili wako, mfanyie kila anachotaka, lakini nafsi yako hairidhiki. Lakini manabii mambo wanayoyafanya watawale nafsi hizi, roho, wanazitawala roho. Ndio sifa za manabii. Na hizi ni kanuni za maisha. Watu wote wanaoishi duniani imma wataishi na kanuni ya manabii ya kuweza kutawala roho za watu waishi nao vizuri, au wawatawale katika miili yao kibabebabe. Na kanuni iliyo bora katika hizi mbili ni kutawala mioyo, ndio nzuri. Ukimtawala mtu moyo wake, hata ukiwa usingizini huna wasiwasi naye. Lakini ukimtawala mtu mwili wake, sio roho, ukifumba macho tu anakukaba. Si ndio hivyo? Kwa sababu ndio nafasi ya pekee sasa kujitetea. Wewe umelala na yeye anayo nafasi, anakupata. Lakini ule mtawala roho yake, bali anakulinda na wengine. Wewe uko usingizini huna wasiwasi. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu aliweza kulala chini ya mti, naye ni rais wa dola kipindi hicho. Hana mlinzi. Chini ya mti hakuna mlinzi, kiongozi wa dola amelala usingizi mkubwa. Ametoka mtu aliyekuja kumtafuta kutoka Rome aje apate habari za Umar ibn Khattab na ujumbe gani aulete. Amefika akaelekezwa, anaingia mjini Madina, haoni ule ukaguzi wa kuingia mgeni wa hali ya juu sana. Anaona watu wametingwa na kazi zao tu. Mwenye panga lake analo hapa kama kawaida. Unajua kama Masai kuwa na sime hapa ni vita hiyo, ni kawaida tu. Kwa hiyo mtu na panga lake anafanya kazi huko sokoni kawaida. Vipi jamani? Salama salama. Mgeni wa mgeni. Habari yako nzuri. Umetoka wapi? Umetoka Rome. Nini? Karibu. Karibu, mji mzuri tu, hakuna shida. Hii ndio Madina, karibu sana. Ana shida na kumuona Amiri al-Mu'minin. Nyumba yake huko. Anaelekezwa nyumba ilipo. Hakuna shida. Watu hawana wasiwasi, wanamuelekeza. Anajua atakwenda ikulu kama ikulu ya kwao huko. Anafika anaelekezwa nyumba bado ile pale. Akaenda mpaka nyumbani. Hajasumbuliwa bado na askari mwingine, askari yoyote. Kiongozi huyu hakuna hata askari. Wenye nyumba wanamwambia alikuwa hapo nje kwenye kivuli, amempita pale mtu aliyelala. Alikuwa pale kwenye kivuli amepumzika. Yule aliyelala ndio huyo. Ndio Amiri al-Mu'minin, ndio huyo. Akarudi mpaka akamfikia karibu, anaogopa kumwamsha. Lakini mtu akifikiwa karibu akiwa usingizini, kama alikuwa mwanzo amelala hapana mtu, utastuka. Akastuka akamkuta mtu. Akamwambia Amiri al-Mu'minin Umar, akamwambia naam. Umelala, huna ulinzi, huna chochote. Akamwambia tumefanya uadilifu kwa watu tukapata usingizi. Sikia maneno. Tumefanya uadilifu tukapata usingizi. Uadilifu ndio uliowafanya wakapata usingizi. Kama hakuna uadilifu ingekuwa bodyguard kila pahali, amelinda pale na hao bodyguard wamemzunguka na walinzi wengine wa sehemu nyingine nyingine wangekuwepo. Kila kona ingekuwa kuna ulinzi. Lakini tumefanya uadilifu tukaweza kupata usingizi, usingizi mwingi chini ya mti. Ndivyo alivyoishi. Mtu aliyeweza kumuua Umar ibn Khattabi Alimvizia kwenye swala tu, sio masuala ya kwamba labda kuna kuminyana na watu walinzi. Kamvizia kwenye swala tu, anajua si ataingia mihrabu huyu, watu wote si wametingwa na swala. Basi akafanya maarifa yake, watu wametingwa na swala, choma kisu kimoja baba. Alipomchoma yule, alafu akachoma na mwingine, akachoma na mwingine, piga jambia yule yule yule, mpaka huko anapatikana, watu wakamuua. Ameshampiga jambia, amempasua vizuri. Umar bin Khattab anaua pale, anasema mmempata ile nichoma hivi? Ndio. Nani? Akaambiwa fulani majusi, mtu wa kuabudu moto. Akasema alhamdulillah kwamba alinishambulia mimi hakuwa Muislamu. Kirahisi, yani amempata hivyo kwa sababu jambazi, mtu asiyekuwa na dini ndiye amekuja amemshambulia, lakini ndani ya dola yake hata ulinzi hauhitajiki tena, amefanya uadilifu mpaka amelala. Hii ndio tunavyotakiwa tuwe. Anasema walam yaj'alni jabbaran shaqiya, wala hakunifanya mimi kuwa ni jambazi, ni mbabe, mtu dhalim, shaqiya, muovu, hakunifanya hivyo. Akatangaza tangazo jingine alilolisema Nabii Isa akiwa bado mchanga, wassalamu alayya, na amani imekuwa juu yangu, yauma wulidtu, siku niliyozaliwa. Siku aliyozaliwa ndio hiyo anayozungumza. Tangu mwanzo ni amani. Uchungu umemshika mama yake akiwa yuko peke yake, amepata mwongozo wa Allah mpaka amefika kwenye shina la mtende, ameweza kujifungua akiwa peke yake. Yale aliyokuwa akimsumbua akili yote akapata majibu sawa sawa. Hakuna mtu aliyemshambulia wala nini. Wamekuja watu wanaomtuhumu, majibu ndio haya yanapatikana. Amani kabisa, kila kitu amani. Amani imekuwa juu yangu yauma wulidtu, siku ya kuzaliwa niliyozaliwa. Wa yauma amutu, na siku nitakayokufa, akaitangaza kabisa, siku nitakayokufa pia itakuwa amani. Kwa hiyo siku nitakayokufa itakuwa amani hapo ikifika, ndio imani yetu. Sawa sawa. Ile inaambiwa pale alibandikwa kwenye msalaba, ile sio tunaoifikiria sisi, kwa sababu ile pale inazungumzwa kifo cha watu wanaotungiwa kwenye msalaba ni kifo cha laana kwa mujibu wa Biblia. Sawa sawa. Siku hiyo atakayokufa, atakapokuwa amerudi, basi siku hiyo ikifikia kufa, anasema ni amani. Wa yauma ub'athu hayya, na siku nitakaofufuliwa tena kuwa hai. Kufufuliwa maanake atakufa alafu afufuliwe. Jamani, Mungu huwa anakufa alafu Mungu aje afufuliwe? Asipofufuliwa je, abakie amekufa? Umeona sifa za uungu zinaondoka. Qur'ani ndio inaweka sawa vitu hivi, kwa sababu wanaomzungumza kwamba yeye ni Mungu au ana sifa ya uungu walikwisha kubali pia kuwa alikufa. Wanao kauli ya kwamba alikufa alafu akafufuka, sawa sawa, siku ya tatu. Kile kitendo cha kuwa alikufa halafu zikapita siku tatu akafufuka, kama ni Mungu ameshakufa siku tatu, hakuna Mungu kwa kipindi hicho wa kumfufua, ni yeye mwenyewe tena amekufa. Afe kwanza siku tatu zipite, alafu baadaye afufuke. Kila fumbo unavyolichezesha ndio linavyozidi kuvuruga akili. Hawezi kuchukua nafasi ya uungu kwa sababu kuna sifa zinazopatikana za kibinadamu. Kwa hiyo lazima uungu kwanza mtu auondoe. Akija kwenye sifa sasa, basi sio Mungu, ni mwana tu, mwana wa Mungu. Maana ya mwana wa Mungu kwenye Biblia imefafanuliwa. Wameitwa wengi wana wa Mungu kule ndani ya Biblia. Maana yake ni kwamba imechukua sifa, wema huitwa hivyo wana wa Mungu. Kila watu wema wamepata sifa ya mwana wa Mungu. Akiitwa yeye mwana wa Mungu wa pekee, basi maana yake atakuwa na sifa kama sifa alizonazo baba yake, naye awe nazo. Isingekuwa kuna kufa. Umeeleweka? Ndio hivyo. Wa yauma ub'athu hayya, na siku nitakaofufuliwa kuwa hai. Allah akamalizia maneno akasema, dhalika Isa ibn Maryam. Hayo ni maneno yake Allah sasa anasema dhalik, huyo aliyezungumza kwa sifa hizo, mwanzo alikuwa anazungumza Nabii Isa Dhalik, huyo Isa ibn Maryam, huyo ndio Isa mwana wa Maryam. Ukitafuta wasifu wake ni huo.
Taratibu za kuzaliwa kwake na kisa chake. Dhalika Isa ibn Maryam, huyo ndio Isa mwana wa Maryam. Qaula alhaqi, Allah anasema hii ndio kauli ya haki iliyotoka kwa yeye Allah mwenyewe ambaye ni haki. Alladhi, ambayo kauli hii, fihi, ndani ya kauli hii, yamtarun, wanaifanyia fanyia shaka na wataendelea kuifanyia shaka mpaka watazozania. Wanashaka nayo, yashukuna fihi. Sawa sawa. Hii kauli ni kauli ambayo wao wana mashaka nayo sana, kwa sababu walitafuta, walizungumza kwa namna nyingi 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 namna. Wako waliomuita Mungu, wako waliomuita mchawi baadaye huko mbele, wako waliombandika wakamuita ni mtoto wa Yusufu kapenta, wako waliosema nafsi moja katika tatu. Zote hizi ni kauli ambazo walipata mashaka nazo sana. Allah anawaambia ma kana lillahi an yattakhidha min waladin. Tunakwenda sawa sawa? Ma kana lillahi, haikuwa kwa Allah wala haiwi kwa Allah, an yattakhidha, kuwa ajifanyie, min waladin, kujifanyia mtoto. Haiwi na hakuna sababu ya kuwa hivyo. Ma kana lillahi, halipo hilo kwa Allah, an yattakhidha min waladin, kuwa ajifanyie mtoto. Subhana, sifa za ukamili ni zake Allah. Subhanahu, sifa za ukamili ni zake za ukamilifu. Yaani Allah hana sifa ya mapungufu. Kujifanyia mtoto ni sifa ya mapungufu. Tuko vizuri? Ijapokuwa kibinadamu unaona mtu aliyeweza kupata mtoto ndo anaitwa yuko kamili, ambaye hawezi kupata mtoto ndo ana mapungufu, si ndio? Lakini kile kitendo cha kuwa watu wanahitaji watoto ndio mapungufu yenyewe, kwamba nikishazeeka angalau jina langu libakie kwa mtoto. Ukishazeeka utakufa, si ndio? Nikizeeka siwezi kujihudumia, angalau kuna watoto wanisaidie. Mapungufu hayo. Sasa Allah, ma kana lillahi an yattakhidha min walad, haiwi kwa Allah kuwa yeye ajifanyie mtoto. Wa nini? Yeye wa nini? Subhanahu, sifa za ukamilifu zote ni zake Allah. Ametaja hii ya ukamilifu, manake usije ukaleta sifa ya kibinadamu kwa Allah ukamfananisha na mtu kwa vyovyote vile. Hata akikwambia Allah anaona na mimi ninaona, kwa hiyo tumefanana, hamfanani kuona. Kufanana kuona, hata wewe na mwenzio tu hamfanani, ndivyo sivyo? Itakuwa fanana na Allah, mimi na wewe hatufanani kuona, ndivyo sivyo? Pengine wewe unaona vizuri kuliko mimi, wakati mwingine nitahitajia miwani, eh? Mtu na mnyama hawafanani kuona. Panya na mtu wanafanana kuona? Umuone panya anavyotoka spidi gizani, alafu kuna tundu pale ndo anakwenda kuingia, na wewe tembea gizani alafu upite, mlango uko wazi ule unaweza ukajigonga mkubwa. Nenda spidi gizani pale ulenge sawa sawa, jisikie mlango wote una bado umejigonga. Panya anatoka spidi anaingia tunduni, na nyote mnaona, si mmetofautiana kuona? Kwa hiyo usije ukazileta sifa za Allah ukazifananisha na kiumbe, hakuna. Allah akitaja sifa ukiona imefanana na wewe, sio kufanana. Laisa kamithlihi shay'un, hakuna kama mfano wake yeye kitu chochote Allah. Walam yakul lahu kufuwan ahad, wala hakuna mfano wa yeyote na yeye, hakuna. Hakuna mfano, hakuna jicho lililoweza kumwona Mungu. Tuko vizuri eh? Hizo ndio sifa zake Allah subhanahu. Idha qadha amran, jinsi ambavyo yeye hahitaji mtoto. Idha qadha amran, pindi akiliamua jambo akalihukumu, amehukumu jambo fulani, ameamua liwe, fa innama yaqulu lahu, yeye kwa hakika huliambia hilo jambo mpaka likaitwa jambo, maanake ni kwamba lipo, ndivyo sivyo? Sheikh Sharawi kuna kipindi alikuwa akijadili kitu, anasema hawa wanaompinga Mungu kusema hayupo wametusaidia sana hawa kuthibitisha kuwa Mungu yupo. Vipi Sheikh?
Anasema vile kusema kwake hakuna Mungu ndio amethibitisha yuko, kwa sababu kama huyo Mungu hajulikani asingemtaja. Akisema hakuna halafu nini? Mungu. Mungu kwenye kichwa chako ni nini? Ndio tayari kitu kisichokuwepo kwenye akili hakizungumzwi. Sawa sawa? Kisichokuwepo kwenye akili kabisa kisingeweza kuzungumzwa, lakini yeye anasema hakuna Mungu, maanake kuna kitu kwenye akili yake kinachozungumzwa. Huyo Mungu, huyo muumba na nini na nini. Tayari huyo amemthibitisha yupo, anamkataa ambaye anamkubali yupo. Umeipata hiyo? Ewa. Kwa hiyo idha qadha amran, pindi anapolihukumu jambo kuwa liwe, fa innama yaqulu, yeye husema lahu, kuliambia hilo jambo. Kwa hiyo jambo hilo tayari lilikuwa liko kwake, kun, kuwa. Anataka sasa liwe lijitokeze kwetu, lakini kwake yeye lilikuwa tayari lipo. Sawa sawa, eh? Isikupe shida hiyo ndugu zangu, sisi ndio tunahitaji ala za kusaidia kitu kiwepo, lakini Allah kwake vitu vinaonekana kabla ya kuviona sisi. Sawa sawa. Kwa mfano, ungekuwa umekwenda kwenye ardhi fulani ukasimama, Mungu akakupa uwezo wa kuongea nayo. Anakuuliza ardhi, anakuambia unanijua mimi vilivyo? Anambia nakujua. Nini? Mimi nini? Ukaambia wewe si ardhi. Ndiyo ni ardhi. Nini? Wewe ni udongo. Basi. Kitu gani tena? Kwambia sio hivyo. Inakujibu sio hivyo. Wewe unaniona udongo tu. Mimi ni sukari. Mimi ni pilipili ninawasha. Mimi nateleza kabisa. Mimi ni hivi. Nakutajia wasifu wake. Mimi kuna uchachu. Mimi kuna ya akhi wewe udongo. Sivyo. Unataka kuniona mimi ni sukari? Lete kipande cha mua. Unakileta. Kizike hapo. Unakizika pale pale, ardhi kidogo tu, wala sio ardhi kubwa. Zika. Umeshaizika pale, weka maji. Weka. Nenda zako. Unakwenda. Ukirudi, umekuja baada ya wiki, hujaona athari yoyote. Naona panachipua hapo. Sawa, basi nenda zako katembee. Sasa ili usipoteze muda mwingi, nataka kuelewesha pia mimi ni uchachu. Nini? Chukua punje ya limao, weka hapo. Unaiweka. Mwagia maji, nenda. Ili nikuonyeshe na vingine usipate tabu sana. Mimi nateleza, weka na mbegu ya bamia hapa, unaweka. Mwagia maji. Nenda zako, tembea, alafu inakuita, hey, njoo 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 njoo. Unataka kuniona mimi ni sukari? Vunja huo mua sasa, umeshakuwa mkubwa. Kula. Hiyo yote unaokula imetoka wapi hiyo? Hapa. Mimi ni sukari, sio sukari? Sukari. Ulikuwa unaniona lakini kama ni sukari hapana. Kwa sababu ulikuwa huna zana za kunipimia. Mpaka upate zana za kupima ndio hii ufanye kazi. Vuna mabamia, nenda fanya saga saga uyaone inateleza kabisa. Yametoka kwenye mimi udongo mimi. Mimi udongo mimi ndiye nimemtoa inateleza. Chukua pilipili kichaa weka mdomoni. Wewe uliweka kambegu tukakavu pale. Ala la la, inawasha. Imetoka wapi? Hapa hapa unaponiita mimi udongo. Si ndio hivyo? Kwa hiyo tulikuwa hatuna zana tu za kuonea vile vitu, lakini mbele ya Allah hivi vitu vinaonekana. Kwa hiyo anapotaka kukiambia kitu kuwa ni sisi tuone, kwa sababu tulikuwa hatuna zana ya kukionea. Tupo vizuri eh? Hiyo ndio kanuni. Allah Subhanahu wa Ta'ala sisi anatuona tangu mapema. Anasema hivi, wa idh akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu birabbikum qalu bala shahidna. Akawaambia wote wanadamu hapo, antaqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Wa idh akhadha rabbuka min bani adam, waeleze mtume watu hawa wakati ule bwana wako alipochukua kutoka kwa wanadamu wote, min dhuhurihim, migongoni mwao wote wote mpaka wa mwisho. Allah ameshatuchukua pamoja, akachukua akachuja kwenye migongo yetu sote vitakavyozaliwa, kila mmoja atazaa nini kimeshachukuliwa, akaviweka vyote katika uwanja mmoja. Wa ashhadahum ala anfusihim, akawauliza sasa washuhudie juu ya nafsi zao. Anawaambia Allah, alastu birabbikum, mimi sio bwana wenu? Manake sote tulikuwa uwanja huo tukaulizwa, wewe, anatuambia mimi sio bwana wenu, wote tukaitikia bala, wewe ndiye bwana wetu. Allah akatuambia tangu siku hiyo, antaqulu yawmal qiyama, msije mkasema siku ya kiyama, inna kunna an hadha ghafilin, sisi jambo hili la kuwa wewe ni bwana hatukukujua.
Hatukulijua hili. Msije mkasema hivyo siku ya Kiyama, mumeshuhudia leo mimi ndiye Bwana. Mtu akizaliwa tu anajua Mungu ni Bwana na anajua hakuna Bwana zaidi ya Mungu. Basi inakuja pandikizwa baadaye, inavuliwa, lakini mwanzo kabisa anajua kwamba yuko Bwana mtengeneza vitu ambavyo havitengenezwi na zaidi ya yeye. Mchukue mtoto mwenye umri wa miaka 7 tu, mwambie ile rangi ya bluu kule juu mbinguni amepaka nani ile? Atakuwa ima analo jibu akwambie Mungu, au pengine hajapata jibu, lakini ukimwambia wewe atakubali kwa sababu anamjua huyo Mungu. Akipata jibu la haraka atakwambia alipaka ile rangi ya bluu kule juu Mungu. Ah, unamjua, anamjua. Yumo hapa. Kama mwingine hana jibu, ukimwambia amepaka Mungu ile, wala hapati maswali ya kuuliza, kukwambia yuko wapi au vipi, kwa sababu anamjua na kwamba ndiye anaweza kupaka hivyo. Sasa kama umemwambia hivyo, baada ya sekunde 2 mwambie ngoja, sikukwambia vizuri, sio Mungu aliyepaka ile, nimepaka mimi. Hebu angalia, mwangalie usoni. Wakati ukimwambia maneno hayo uwe unamtizama usoni. Kama akikataa, akishindwa kukwambia wewe siye, utamwona atakucheka tu. Yaani anakujua, umepaka wewe ile. Anakuona wewe huwezi. Lakini mbona ulipomwambia Mungu hakupata tabu? Tuko vizuri? Ukimwambia Mungu ndio amepaka ile, hapati shida, anamjua. Lakini mgeuzie, mwambie ni mimi. Utamwona atakuona da. Pengine ataondoka zake, hataki kukusikiliza. Practical nilifanya hiyo siku moja, nimekwenda madrasa pale Najah. Watoto wamekaa wa darasa la chini chini kidogo, wadogo wadogo tu, wengi wakafurahi, ustadhi ustadhi, babu babu babu. Nikamwambia ngoja kwanza niwaulize maswali. Nikamwambia njooni hapa. Wote tukawa tunaona mbinguni. Nani amepaka rangi ya bluu kule juu kule? Mungu, Mungu, kirahisi tu. Wakawa sasa, kwa kuwa wameshajibu wote pamoja, hakuna hata mmoja labda anayewapinga wenzake kuambia sio Mungu, si ndio? Wote wamekubali. Nikamwambia Mungu eh? Ni wazuri sana. Mnamjua Mungu? Ndio. Wote wanamjua Mungu. Nikamwambia ngoja niwaambie kitu. Ile nimeipaka mimi ile, walinicheka kweli kweli. Cheka, wengine wanataka kunisomea kabisa. Kwa hiyo Mungu tulimjua mapema. Tukija tukimkataa siku ya kiyama atasema msije mkasema mlikuwa hamjui, mlikuwa mnajua. Tuko vizuri eh? Naam. Subhanahu, ametakasika sifa zake za ukamilifu. Ana sifa za ukamilifu. Idha qadha amran, pindi anapohukumu jambo kulitaka liwe, fa innama yaqulu lahu, kwa hakika si vingine yeye huliambia hilo jambo, kun, huliambia kuwa, fayakunu, basi linakuwa pale mara moja. Akaendelea Nabii Isa baada ya kuingia maneno hayo aliyosema Allah, yakarudishwa tena maneno ya Nabii Isa aliyokuwa akiyasema, wa inna Allaha rabbi wa rabbukum. Nabii Isa sasa yamerudishwa tena maneno yake yalikuwa hayajakwisha. Sawa sawa. Wa inna Allaha rabbi, na kwa hakika huyo Allah rabbi ndiye bwana wangu, wa rabbukum, na bwana wenu. Fa'buduhu, muabuduni yeye. Nabii Isa alisema hivyo tangu bado mdogo. Hadha siratun mustaqim, hii ndiyo njia iliyonyooka. Njia iliyonyooka ukitaka ufike kwake Mungu, muabuduni yeye Mungu, sio muabuduni Isa. Hakusema niabuduni mimi. Nabii Isa anasema fa'buduhu, muabuduni yeye. Maandiko hayo Nabii Isa alikuja kuyasema wakati ameshakuwa mkubwa. Kwenye bishara aliyopewa mama yake aliambiwa na atawasemesha watu akiwa mdogo, wa kahlan, na atakapokuwa amekuwa mkubwa, si ndio hivyo? Maneno haya aliyarudia. Maneno ya Nabii Isa yakawa yamekuja hivyo. Allah anasema fakhtalafa alahzabu min bainihim, yakatofautiana sasa makundi kati yao, makundi makundi yakawa yametofautiana. Hawakuondoka na kauli moja watu kuanzia pale, wakaondoka na kauli nyingi nyingi tu. Ikhtalafa alahzab fakhtalafa alahzab, yakatofautiana makundi. Min bainihim, kati yao wenyewe wapenzi waliodai mapenzi kwa Nabii Isa, wale waliodai kule kwamba sisi tunamfuata yeye vizuri, tofauti kauli zao. Mashallah, Waislamu kauli yao moja tu, sawa sawa eh?
Na wale waliokuwa wamemtii Nabii Isa, wale waliokuwa ni wanafunzi wake waliomtii, kauli yao moja, kwa sababu nao walikuwa ni Waislamu wale. Kauli moja tu. Wanamjua yeye ni mtumishi wa Allah aliyetumwa kuwaongoza wao na amezaliwa kimeujiza. Wakatofautiana, wakamuita majina mbalimbali. Fawailul lilladhina kafaru, basi Allah anasema basi ole wao wale waliokufuru wakaenda kinyume na maagizo yale ya Allah. Ole wao, ole wao, min mashhadi yaumin adhim, kwenye mkusanyiko wa siku ile kubwa. Ole wao watakapokuwa kwenye mkusanyiko wa siku ile kubwa. Mashhadi yaumin adhim, mkusanyiko wa siku kubwa. Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku ile watu wote watakapokuwa wamesimama kwa ajili ya Bwana wa viumbe. Siku moja hiyo ndefu mno, kwa sababu mashhadi zilizoko imeitwa mashhadi kwa sababu yashhaduhu nnasu jamia, wataishuhudia watu wote siku hiyo, wapo pamoja. Hizi mashhadi za duniani, mikusanyiko yetu hii sio mikusanyiko mikubwa hii, hata ukiita mkubwa kuna watu wengine wanashuhudia, wengine hawashuhudii, si ndio? Lakini mashhadi ile kuanzia mtu wa mwanzo mpaka wa mwisho wote watakuwa wapo pamoja, watu wote wamesimama kwa ajili ya Allah. Na inaitwa yaumu kwa jina hili moja tu, yaumu, hakuna ya pili. Yaumin adhim, siku kubwa. Inabadilika matukio, lakini siku ni hii moja. Tangu siku inaanza hakuna ya pili. Katika mapokezi tuliyopokea kwenye hadithi, siku ya kiyama inaanza siku gani? Ijumaa, eh? Basi ikishaanza Ijumaa hiyo hakuna Jumamosi tena. Hakuna Jumamosi tena. Ni mbele kwa mbele tu. Siku ndefu tu. Ukitajua tena yaumaidhin, yaumaidhin, yauma, ni siku hiyo hiyo ndefu tu. Yaumaidhin tuhadithu akhbara, ndio hiyo. Yaumaidhin, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, ndio hiyo. Matukio tu yanatofautiana matukio, lakini siku hakuna ya pili. Tuko vizuri? Siku kuja ya pili ni mzunguko huu wa kidunia huu wa dunia unapozunguka, jua kuonekana limetoka huku likaishia huku, si ndio? Ndio inapatikana siku. Hivyo vitu hivyo siku ile vikianza vimeshaharibika taratibu. Jua lenyewe litaonekana limetokea upande wa mashariki, magharibi. Si ndio? Limetokea magharibi. Manake taratibu ile ya kidunia ya kuzunguka imeshavurugika. Utaziona nyota juu kule kama pigana, gongana, tayari mambo yameharibika, sio utaratibu huu. Umevurugika kila kitu kingine. Kwa hiyo siku itakapoanza imeanza mbele kwa mbele. Hakuna ya pili. Watu wakiingia peponi daima sarmada, hakuna siku ya pili. Ni mbele kwa mbele tu. Siku nzuri kweli hiyo ukiingia peponi. Lakini motoni ndefu sana. Allah tulinde. Fawailu lilladhina kafaru, basi ole wao wale waliokufuru wakampinga Allah, wakaja na maneno maneno yao na vitu vitu vyao. Min mashhadi yaumin adhim, kwenye mkusanyiko wa siku ile kubwa. Asmi' bihim wa absir, ni usikiaji ulioje watakokuwa wanasikia siku hiyo watu. Wa absir, na uonaji ulioje watakokuwa wanauona siku hiyo. Yani siku hiyo watu watakuwa wanaona mbali sana na wanasikia kweli kweli. Yauma yatuna, na siku watakaotujia Allah anasema. Lakini dhalimuna alyawm, lakini madhalimu leo fi dhalalin mubin, wako kwenye upotevu mubin ulio wazi kabisa. Vitu vya kuonyesha kwa wewe umepotea vipo wazi, lakini basi mtu ni dhalim. Yani mtu akiwa ni dhalim, ndio maana kumetajwa sifa ya udhalimu. Adh-dhulmu ni kuvuka mpaka. Kuvuka mpaka kwenye haki ndio inaitwa dhulma, sawa? Kwa hiyo kitu unakiona hiki hapa ni sawa sawa na mtu kumwambia hivi sasa ni usiku, akwambia mimi nasema mchana. Hiyo dhulma hiyo. Sawa eh? Au mchana jua linawaka, yeye amefumba macho anasema kuko giza tu. Hiyo ni dhulma. Hutaki ukweli. Kwa hiyo madhalimu njia za kuonea kweli zipo, lakini hawazitaki. Sasa leo fi dhalali mubin, lakini dhalimuna al-yawm fi dhalali mubin, wako kwenye upotevu bayana, wazi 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 wazi, kila kitu kiko wazi, hataki.
Tuishie hapa kama kuna swali. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Kama kuna swali kwenye haya. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Narudi kwenye mstari huu wa nyuma